Hujakosea mtazamaji, hii ni Darubini Michezo na kama kawaida wengi waniita Karanja Devi na mukipenda KD. Wakenya walionyesha umahiri wao katika mashindano ya chess yanayoandaliwa na shule za Afrika ambayo yaliingia siku ya tatu hapa jijini Nairobi. Manyeki Nathaniel alionyesha ubabe wake na kumshinda mtani wake Namuseyi Raymond, huku Muiruri Don akiibuka mshindi dhidi ya Zack Oundo wa Tanzania.
Michuano ya chess baina ya shule za Afrika iliingia siku ya tatu huku wachezaji wengi wa Kenya wakisajili ushindi. Miongoni mwa washindi wa timu ya Kenya ni Manyeki Nathaniel ambaye alimshinda mwenzake Namuseyi Raymond. Kamoni Elsie aliyepata ushindi dhidi ya Kaburo Winnie, huku Murege John akimpiku mwenzake Harry Kags. Muiruri Don aliibuka mshindi dhidi ya Zack Oundo wa Tanzania,
Through my experience, I've learned that you have to have patience, and I'm here to win the tournament.
huku Elizabeth Kasidi akimshinda Wamboi Banis.
Performance was good. We are playing two games. We have already played the first round and I played all my best. I got to be the winner, and it was a very tough game.
Shah Devashri wa Kenya alifuzu kwa raundi inayofuata akiwa na alama kamili baada ya kumshinda Moshorobo Fibi wa Botswana.
So far, the games I've played, they've been challenging, and what I hope on achieving is winning a gold medal so that I can go to Panama.
Looking at actually Africa providing and being able to host much, much more global events than in 2014 with the World Youth Championships, which were hosted in South Africa, and it was a success, and people really enjoyed coming to Africa.
Frederick Muki, Darubini.